Leo tumekuja hapa kuona kazi kubwa iliyofanyika ya kutengeneza redundant route, kutengeneza mkongo ambao unaunganisha nchi yetu na nchi ya Kenya kupitia hapa Horohoro kwenda Mombasa, Kenya. Na kazi ya hii redundant route kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, inaenda sasa kufanya mkongo wetu wa taifa ama mtandao wetu wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kuwa na njia ya Dar es Salaam ambapo inaunganika na mikongo ya mawasiliano ya chini ya bahari, lakini sasa utakuwa na redundant route ya kuunganisha mkongo wetu wa taifa na mtandao wake na mikongo 7 ya chini ya bahari iliyoko Mombasa. Nia hasa ni nini? Nia hasa hii ni mambo ya kiteknolojia. Inawezekana Dar es Salaam kwa sababu mbalimbali mikongo inapita chini ya bahari, wakati mwingine inakatika, wakati mwingine inakuwa na tabu, lakini mawasiliano yanakatika. Sasa ukiwa na njia mbadala, maana yake Dar es Salaam ikiwa chini tutapita Mombasa. Lakini leo tunavyozungumza, mkongo wetu umeunganisha nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi na Zambia. Na kazi kubwa inafanyika kwenye bajeti ya mwaka huu kuunganisha na DRC Congo, na tayari kwenye mpaka wa Msumbiji tumeshafika. Tunachongoja ni wenzetu wa Msumbiji sasa kufika pale mpakani kwa ajili ya kuunganisha. Kama unavyoona nchi yetu imeunganika, ama Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa strategically geographically located kwa kusaidia nchi nyingine ambazo hazina bandari, basi na kwa mawasiliano hali ni kama ilivyo hivyo. Kwa unavyoenda leo Malawi, TTCL anavyoenda Malawi kumuuzia bidhaa yetu ya kumuunganisha na Mkongo, kwa kuwa na njia mbadala ya Mombasa, tayari bidhaa yetu inapanda thamani. Mama Malawi anajua akiunganisha na mkongo wa taifa wa mawasiliano wa Tanzania, kama Dar es Salaam utakuwa na shida, basi itapita Kenya. Lakini vile vile kama alivyosema, wako watu wenye biashara baina ya Tanzania na Kenya. Kazi hii ikifanyika kupitia njia hii inaweza kuturahisishia. Lakini kazi nyingine ambayo tunatumia fursa hii vile vile kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ana walk the talk. Maelekezo yake akiyatoa na anatenga fedha na anazileta kwa ajili ya kufanya kazi ni kuongeza uwezo. Amesema hapa tuko kwenye awamu ya tatu, phase 3 ya mradi wa mkongo wa taifa. Phase 3 hii mkongo ulianza mwaka 2009. Tulikuwa na uwezo mdogo, na uwezo ameelezea pale chini mkurugenzi wa ufundi wa kupitisha taarifa. Tumetoka leo kwenye 200 megabits per second. Leo umeona kwenye kifaa kile kidogo ambacho kimefungwa hapa kwenye mradi huu uliotekelezwa hapa, tumefika kwenye 2 terabits per second. Sasa 2 terabit per second sio jambo dogo, jambo kubwa sana. Na hapa mpaka hivi tunavyozungumza tunatumia tu gigabits per second 400, lakini kuna channel 4 zenye uwezo kama huo zinaweza kutuondosha kwenye hizo gigabits 400 mara 4 zinakuwa 1.6 terabits per second, ambayo ni spidi kubwa, na mtandao wetu umeboreka na ni kazi kubwa sana imefanywa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Inaleta ile inaitwa redundancy, kwa maana kwamba tukipata tatizo kwenye mikongo ile inayokuja kupitia pale Dar es Salaam ambapo tuna mikongo mitatu, basi tunaweza tukatumia njia hii ambayo kwa Mombasa pale kuna mikongo 7 ambayo inakuja pale. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba tuna tape kwenye mikongo 7 inayokuja pale Mombasa pamoja na hii ya kwetu mitatu ambayo inakuja pale Dar es Salaam. Kwa hiyo njia yote hii inakuwa imeunganika. Na kwa hivyo inatusababisha sisi katika eneo la ukanda, lakini vile vile tunajiunga kimataifa. Hiyo ni moja kati ya faida. Nyingine ni kwamba inatusaidia katika eneo la kibiashara. Kwa tunapokwenda kuuza huu mkongo kwenye hizi nchi za jirani, lakini hata kwa wateja wa hapa nchini, moja kati ya yale ambayo wanatusifia ni pamoja na hiyo ambayo nimesema redundancy, kwamba tuna uwezo pale ambapo sehemu nyingine inakuwa haifanyi vizuri, basi sehemu zingine zinafanya vizuri. Lakini kutokana pia na hizi kilomita 13,991 ambazo zimekwisha kujengwa, inamaanisha ni kwamba nchi tumeiunga yote. Na kwa kuiunga nchi hii yote ni kwamba tunaunga nchi zingine kupitia katika maeneo mbalimbali ya nchi kama ambavyo nimesema. Na eneo la tatu la kimsingi ni pamoja na kupanua na kukuza uwezo wa kusukuma data hizi ambazo zinasukumwa na teknolojia ya namna hii. Kwa hiyo kwa sababu zote hizo tatu, mradi huu ambao Mheshimiwa Waziri tunategemea tarehe 1 mwezi wa pili uanze kufanya kazi kwa maana commercialization. Kwa hiyo kwa wateja wale ambao wako tayari kutumia huduma hii kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili itaanza kufanya kazi.